Wetu ndiwe mtukufu na mkamilifu, muweza. Mapenzi yako yatendeke unapoongoza kanisa. Ewe Mungu, sikia tunakulilia, tuongoze.
Jina lake Yesu.
Inakuja, inawaka kama tanuru. Wenye kiburi watenda uovu watakuwa kama makapi. Angalieni, siku inakuja, inawaka kama tanuru. Wenye kiburi watenda uovu watakuwa kama makapi.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, jua la haki litawazukia lenye kuponya.
Lenye kuponya katika bawa zake, asema Bwana wa majeshi.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina la Bwana, jua la haki litawazukia lenye kuponya.
Lenye kuponya katika bawa zake, asema Bwana wa majeshi.
Ufunuo wa Bwana kwa kinywa cha Malaki umefunuliwa ndani ya mchungaji wa Bwana ya kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni laana kutoka kwa wazazi. Dunia nzima tumsikilize mchungaji wa Bwana, maana Mungu amemdhihirisha kuwa Eliya nabii.
Nitawapelekea Eliya nabii, haijaja siku ile yenye kuogofya. Ataigeuza mioyo ya baba zao, iwaelekee hao watoto wao. Na mioyo ya watoto kwa baba zao, nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Ufunuo wa Bwana kwa kinywa cha Malaki umefunuliwa ndani ya mchungaji wa Bwana ya kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni laana kutoka kwa wazazi. Dunia nzima tumsikilize mchungaji wa Bwana, maana Mungu amemdhihirisha kuwa Eliya nabii.
Nitawapelekea Eliya nabii, haijaja siku ile yenye kuogofya. Ataigeuza mioyo ya baba zao, iwaelekee hao watoto wao. Na mioyo ya watoto kwa baba zao, nisije nikaipiga dunia kwa laana. Nasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaulize amani na mapito ya zamani. Ni wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Wanasema asema hivi, simameni katika njia kuu, Nafsi zenu. Wanasema, asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaulize habari za mapito ya zamani. Ni wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Wanasema, asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaulize habari za mapito ya zamani. Ni wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Je, chuki imekulemea? Uliza kwa mtumishi wa Mungu.
Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Upate raha nafsini mwako.
O, uongo umekulemea? Uliza kwa mtumishi wa Mungu.
Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Upate raha nafsini mwako.
Zinaa imekulemea? Uliza kwa mtumishi wa Mungu.
Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Upate raha nafsini mwako.
O, ulevi umekulemea? Uliza kwa mtumishi wa Mungu.
Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Upate raha nafsini mwako.
O, je, wizi umekulemea? Uliza, uliza, uliza.
Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Upate raha nafsini mwako.
Je, chuki imekulemea? Uliza kwa mtumishi wa Mungu.
Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Upate raha nafsini mwako.
O, uongo umekulemea? Uliza kwa mtumishi wa Mungu.
Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Upate raha nafsini mwako.
Zinaa imekulemea? Uliza kwa mtumishi wa Mungu.
Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Upate raha nafsini mwako.
O, ulevi umekulemea? Uliza kwa mtumishi wa Mungu.
Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Upate raha nafsini mwako.
Je, wizi umekulemea? Uliza, uliza, uliza.
Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Ni wapi njia iliyo njema? Upate raha nafsini mwako.
Baba, nakushukuru asubuhi ya leo, Mungu wa mama yetu mwanzilishi, ulivyotuleta Bwana, ulivyotuona ye Mungu, tungali wahitaji Bwana, tuna njaa na kiu na neno lako Bwana, nawe Mungu umemwandaa mtumishi wako Bwana asubuhi ya leo Kwa ajili ya kuzungumza na roho zetu Baba. Nina hakika mwana wa Mungu tutampokea vile hatujawahi kumpokea Bwana, tutamsikiliza vile hatujawahi kumsikiliza Bwana. Ninakuomba Mungu mwanzilishi Baba, ukatutulize Bwana, ukatupe moyo ule wa kutulia e Mungu, na kupokea neno lako ulioandaa tayari kwa ajili ya maisha yetu Mungu. Ninashukuru nikiamini kwamba umesikia e Mungu na kutenda kutimiliza. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana.
Asante sana.
Kwa heshima na unyenyekevu, mtumishi wa Mungu, karibu ukaweze kutuongoza kwa yale uliopewa asubuhi ya leo.
Nawapa salamu nyingi kutoka kwa mama mwanzilishi. Mithali 1:33.
We read the book of Proverbs chapter 1 verse 33.
Vile watu wa Mungu kama wanasikiliza, kuna hilo.
If people of God are listening, that thing is there.
Kuna mtu ana nia gani?
Whatever mind one has, whatever thinking or idea one has, whatever he is doing with his plans, whatever they are.
Kuna mtu ana mawazo gani? Anafanya nini na mpango gani? Yesu alisema kama Baba hakuruhusu,
Jesus said, if my Father didn't allow it,
hamuwezi kunitia mikononi.
you can never put me into your hands.
Maana amenitia mikononi, Mungu ameruhusu.
You find that to put me into your hands, God has allowed it.
Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear of evil.
Wewe watu wapone, watu wafanye nini, nihubiri nini, nifundishe nini, ni ukitaka, ni ukipenda, kusikia, kuheshimu, kujali, kufata, ukipenda, au lazimishwe na magonjwa fulani.
But for you, even if people get healed, or whatever happens to people, or whatever I preach here, or whatever I teach here, it is if you will want, if you love it, to listen, to hear, to honor, to be careful about it, to follow, if you like. Or maybe you forced by certain diseases.
Lakini kuna mtu alipanda mkuyuni.
But there's somebody who went up a sycamore tree
Huyu Yesu ninamsikia tu,
saying, I hear about Jesus only.
lakini ni mtu anamgani?
But then, what type of man is he?
Ni si mtu ambaye hana nyumba.
And it's not one without a house. No.
Ni tajiri, ana mali nyingi.
He was a very rich man. He was very wealthy.
Hata akitaka kulipa nani hapa anamlipa wote na walipa.
He can pay anybody here and can pay everybody.
Mtu akulipa waliowanyang'anya wote,
The one who paid out those whom he robbed from.
tena hata mara mbili hawapi, mara nne.
He gives them not only twice, no? What?
Na anatafuta kumuona Yesu
And yet he's seeking to see Jesus.
ni wa namna gani?
What type of man is he?
Wewe hata hilo huna,
But you don't have that sort of thing at all.
unakuja kujaza viti hapa, hata hilo huna.
You just to fill up the chairs while you don't have anything like that.
Ikiwa hilo huna,
If you don't have that sort of thing,
usitafute hata kuna kuokoka kwako, hakuna.
you don't seek for salvation to you. There's nothing like it.
Mtu asiye na hilo haokoki,
One who doesn't have that sort of thing never gets saved.
hata apone, hata abarikiwe.
He doesn't get healed either. He doesn't get blessed either.
Maana shangai hapati kitu mtu wa namna gani.
Because he's never amazed. He doesn't get anything, such a person.
Aliposikia ametajwa
So when he had been mentioned
na huyo amtafutaye,
by that one whom he was seeking, what?
aliteremuka mbio sana.
He descended very quickly indeed.
Watu wote wameachwa, hata nimetajwa mimi.
So all people have been left. It's me who's been mentioned.
Lakini huyo Yesu anajua kweli vile nilivyo mimi.
But does Jesus know how I am?
Sipendwi, Ni mnyang'anyi mimi.
I'm not loved. I'm a robber.
Na mimi nami nimeitwa katika ufalme wa Mungu.
And I've been called also into the kingdom of God.
Njoo tena twende kwako.
Come. Come, let's go to your home.
Wale wasioshangaa na Bwana Yesu
Those who are never amazed by the Lord Jesus murmured.
walinung'unika, walitaka Yesu aende kwao.
They wanted Jesus to go to their homes.
Kumbe yeye alikuja kutafuta kilichopotea.
And yet he came to seek the lost.
Ujue Jumapili hii wewe kama huna kushangaa,
Should not this Sunday that if you have no amazement in you,
huna kushangaa.
you don't have amazement at all,
Sasa kilichokuleta nini?
then what brought you here?
Huyu hata kutoa kwake kulikuwa tofauti.
Even the giving out of Zacchaeus was completely different.
Mtu wa kushangaa,
He was a man who was amazed.
kutoa kwake kukawa tofauti,
His giving out was different.
kutubu dhambi kwake kukawa tofauti, na kutoa kwake kukawa tofauti.
His repenting of sins was also different. And his giving out was also different,
Onyesha alishangaa.
showing that he was amazed.
Huyo Yesu
That's when Jesus,
ni mtu wa namna gani?
what type of man is he?
Hata nyinyi mnatoka mtu hapa huko na huko, mnaenda kwa mtu wa namna
And all of you come from Mtwapa and other places. To what type of man are you going?
gani? Ni siku yetu hii ya Jumapili ya mwisho wa mwezi,
Oh, it's our day here, end of month, Sunday.
ni siku yenu, lakini ya mtu wa namna gani?
It's your day. But then, for what type of man?
Hilo huna, hilo huna.
You don't have that sort of thing. You don't have it.
Mungu akajalia huyu mnyang'anyi, mtu mfupi, kwa sababu ya Mungu.
What enabled this man, the robber, one short man,
Ndugu zangu, ni kujaliwa.
because anything of God, you must be enabled, my brethren.
Hata ukawa mzaliwa wa hapa, hata ukawa memba wa hapa, havikusaidii.
Even if you're born here, even if you're a member here, that won't help you.
Mtu wa kushangaa,
You must be amazed.
huyu ni mtu wa namna gani?
And then what type of man is this?
Ili nikae na nyinyi hata leo nilishangaa na missionary
For me to be together with you even today, I was amazed by a missionary.
huyo. Injili yake ilikuwa tofauti,
He's different. His gospel is different.
mafundisho yake tofauti, maonyo yake tofauti,
His teachings were also different. His admonition was also different.
tofauti kabisa.
Completely different.
Ndio mahubiri ya makanisa mengine tofauti.
That's why the preachings rather of certain places are different.
Ukiona nikizungumza hili na hili, si mimi niliona mtu
If you see me talking about this and that, it's not me. I saw somebody,
anavyokaa na watu, anavyoishi na watu.
how he stays with people, how he lives with people.
Niliona
I saw
karibisha hata wageni,
how he would welcome even his guests.
hawa wamekula, hawa wameshiba, hawa wana shida gani?
Have these people eaten? Are these people satiated? What problem do these people have?
Siangalie shida yangu, maana yeye hakuangalia shida.
I don't look at my problem because he didn't look at his own problems.
Aliacha nyumba yake kuleta riziki kwa wageni wake,
He left his house to bring subsistence to guests here.
maisha yake yote.
The whole of his life.
Sasa kushangaa, huyo ni mtu
Now being amazed, what type of man is that?
ametengwa na Mungu.
Somebody who had been separated by God.
Kwa hivyo nawaomba mjue
Therefore I ask you, you should know,
hata ya makusanyiko haya kuna wengi humu ni watu wa dini,
even these assemblies, there are many here who are religious people.
hawajafikia umoja wa imani,
They have never to the unity of faith.
ni wa dini.
And they are religious people.
Mdini hatoi chake,
A religious man doesn't give out anything of his.
hatoi.
He doesn't give it out.
Hata akitia mkono maana atafuta kale kandururu.
So when he puts his hand in his pocket, he's looking for the 5 cent piece.
Mudini mhubiri wake ni yule mjane.
And his preacher is that widow.
Nasema yule mjane akabarikiwa na Yesu.
He says that that widow was blessed by Jesus.
Alibarikiwa na Yesu huyo mjane. Kwani wewe mjane?
He was blessed by Jesus, that widow. But are you a widow?
Unaiga mjane, wewe mjane.
Why do you Imitate a widow. Are you a widow?
Tena aliambiwa asaidiwe ni mjane, si wewe.
I was said about that widow, not you.
Saidieni wajane. Mdini hana umoja wa kuleta vitu pamoja.
A religious person has no unity of bringing things in common. No, no.
Hapa kwetu kuna matanga yanaitwa mabichi.
At our place we have funerals we call raw.
Kuna tanga linaitwa bivu.
And there are other funerals we call ripe at our place here.
Hapa kwetu hapa. Siku hizi hakuna kwa sababu ya njaa.
These days we don't have such things because of famine.
Lakini wakati ule alikuwa na matanga mabivu.
But at that time they had ripe funerals.
Sasa hilo tanga hilo, huyu ataleta kuni na karobo kaunga na mbuzi na mwingine ng'ombe, aliye ambaye ni mkono huu kabisa kabisa,
Now that type of funeral then, this one bring firewood and some flour and a goat. One will bring a cow. That one is on the right-hand side of the deceased.
anakaunga na kambuzi.
He has some flour and a goat
Sasa huyo ni huyo mtu ni wake.
because that person is completely his.
Na kama wewe miracle ni yako, mkono huu leo na nini huu?
And Miracle Church, if this Miracle Church is yours, then what do you have in this hand today?
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap for the Lord Jesus.
Kama miracle ni yako, chini ya maongozi ya mwanzilishi, mkono huu una uzito fulani.
If Miracle Church is yours, under the leadership of the founder mother, now this right hand must have some very heavy thing in here. Yep.
Lakini unakuja tu.
But you just come. Oh no.
Hapana.
Oh, no, no, no.
Huyo mtu aliyekufa huyo Yesu
This dead person, that's Jesus, is not yours.
si wako. Si wako.
It's not yours.
Utakuja tu akuponya, akubariki.
You just come for him to heal you and bless you, and you leave him just like that.
Umwache hivi hivi. Yo alienda pale Kinango siku moja.
One day I went to Kinango one day.
Sasa na hapa hapa watu wanaenda haja ovyo ovyo.
He said, now. And people go relieve themselves so anyhow around here.
Wenye hapa wakasema shauri ya walevi.
The other place said, because of the drunkards.
Walevi wale wenye kurengarenga wale
The drunkards will go borrowing the liquor.
Ndio kawaambia waambie wanunue lao.
Then he told them, go, let them, tell them to go and buy their own.
Yaani wanarengarenga hapo vipara vipari hapa kawendi haja mbali.
That means they come drinking here other people's liquor. They don't go far for relievement.
Ni kuzunguka tu na kurudi hapa hapo kurenga tena.
They just move around, come back here to drink again.
Lakini wakinunua wao, watu wa wapi?
But if they buy their own, where will they get it from?
Utaona tena.
You'll never see them again.
Na uchafu utatoka hapo.
And all this dirt will get out of here.
Sasa kuna tanga bivu.
Now there's this ripe funeral.
Mwanzo unaambiwa ni mwezi ujao.
First of all, you'll be told next month. Yeah.
Alikufa mwezi wa pili, mwezi wa 8, mwezi wa 9.
He died in the month of February, in the month of August or maybe September.
Sasa kuni zaanza.
Now they start gathering firewood.
Kuni zaanza.
They start gathering firewood.
Kuni zaanza.
They start gathering firewood.
Siku ikifika kuna mlima.
On that day, there'll be a big heap of it.
Ni kuni za matanga zikuhusu.
And that's firewood for the funeral. Nobody touches it.
Nimesahau mimi nawakumbusha.
You've forgotten. Let me remind you.
Hawa watu wana umoja wa matanga.
But these people have the unity for the funerals.
Una kuni, una unga, una mbuzi.
You have firewood. One has flour. You have a god.
Wewe umoja wewe unakuja tu wewe umoja, Jumapili yetu ya umoja.
But in this unity, you just come because it's our Sunday for the unity.
Hata cheki huna.
We don't have even a check.
Sasa umoja wetu ni wa nini?
Now what is our unity for?
Umoja wa leo uwe tofauti wa mkono huu.
Let today's unity be different for this hand. Let it be for this hand.
Hiyo injili inaoeleza saa hii
The gospel I'm talking to you about at this time is in the book of Acts.
iko katika Matendo. Matendo 4:32.
Book of Acts chapter 4 verse 32.
Hiyo si ya watu wa dini.
That's not for religious people.
Uongofu.
Saved people,
Kuna uongofu miaka hii wengi hata waizi.
the saved people, yes, and some of them are thieves.
Bwana asifiwe, Bwana aliniokoa, Bwana aliniponya, ninashukuru Mungu sana.
They say, praise the Lord. The Lord saved me. The Lord healed me. I'm grateful to God indeed.
Hana umoja ukamwika pale na kuibia sasa hivi.
There's no unity. If you leave anything there, he'll steal it away from you.
Anataka hivyo vyako tu ndio Bwana asifiwe chungu nzima.
He wants your items. That's why he's saying, praise the Lord.
Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Neither said any of them that aught of the things which he possessed was his own, but they had all things common.
Ndugu huyu aje kanisani huyu na ametenga vitu vya wanawe, vitu vya kazi yake, vitu vya biashara yake, vitu vya shamba lake ni vyake.
Now this brother comes to church and has already planned things for his children and his works, and things for his business, other things for his farm. They're his.
Mwongofu wetu wa dini,
This is our saved person, but religious.
mhubiri wetu wa dini
He's our religious preacher.
ndio wakina Yuda wako humu, wako humu, hawana furaha na kitu shirika, hawana amani.
That's where people like you, Judas, are inside there. They're right there. They're not happy with, or not at peace with these things that which are given in common.
Roho iliyofanya Yesu
The spirit that met Jesus, the spirit made them sell Jesus.
wamuuze ni hawa hawa walio sahihi hapa.
These very same people who are in here at this time.
Neno shirika ana vita nayo.
He was at war with this bringing things in common.
Nikuta huko Nairobi yuko.
I met there in Nairobi,
Hata juzi aliteta na mhubiri sana.
and very recently somebody fought with a preacher very seriously.
Kuna pesa zetu huko Miracle zilienda, nataka tununue kiwanja hivi.
He said, there's some money there in Miracle. It went there. We want to buy our plots here.
Ukataja peni lije hapa, linaenda kwa nini?
If you mention that the money should come here, he will ask, why is it going there?
Mna mali yake.
Because there's his possession there.
Akaulizwa na mhubiri, wewe wateta ulitoa ngapi?
He was asked by the preacher, you're fighting, all right, but how much do you give out? What?
Wacha chemuke.
He boiled it very badly.
Unaniuliza hivyo kwa nini?
He said, why are you asking me that question?
Mna chake.
There's something of his there.
Na mwingine hata chake hamna.
But one doesn't have anything of his inside there.
Lakini anasikia kuumia.
But he feels hurt.
Anasikia kuumia hata ili kundi lote limekuja hapa.
He feels that the whole of this group has come here.
Ana mtambo wake wa plus plus.
He has his calculator here with him.
Na hawa hawana kazi.
And these people have no jobs.
Hawana kazi.
They don't have any jobs, these people.
Hakuna ofisa.
There's no officer here.
Hakuna apokeaye hata 20,000 hapa.
There's none who receives even 20,000 shillings.
Ni watu wanauza uza uza sukuma wiki humu.
There are people who keep on selling kales.
Wewe unaumia, unaona Jumapili ya leo kanisa ina manoti chungu nzima kutoka wapi?
But you are hurt because you feel that today, the Sunday of today, this church is going to receive lots of money.
Ni wanafunzi walioazimu, mbele hawana, nyuma hawana, lakini mama mwanzilishi tunakusaidia na hiki.
And their disciples who are determined have nothing in front, nothing behind. But the founder mother, we're helping you with this thing.
Hilo tu.
Just that.
Wanahurumia hii kazi.
They are sympathizing with this work.
Kuchanganya hiki na hiki,
Putting together this and that.
si haba na haba hujaza kibaba,
But then bit by bit you'll fill the measure.
haba na haba hujaza kibaba.
Bit by bit you'll fill the measure.
Yuda akaona
Judas saw, saying what?
mama mmoja, hata sio kanisa hilo jamani,
One lady. She wasn't of that church there, yeah?
mama mkora mkora humu,
Some sort of a crooked woman here.
aleta kitu chake cha thamani,
She had brought something very precious indeed for the gospel to be going forward.
injili iende mbele, injili iende mbele.
For the gospel to go forward.
Anaunga mkono shirika.
He was supporting the fellowship that we had.
Shirika liliungwa mkono jamani,
Such fellowship was supported here, even by a prostitute.
hata na mama kahaba Kaunga mkono.
She supported that fellowship.
Akaona mafuta haya siwe yangu mimi,
She thought, what? Now let this oil not be my own.
yakauzwe huko, najua thamani yake.
Let it be sold there. And I know its value.
Huyo huyo aliye hapo na kikapu chake hapo,
That one was there with his basket. He said, now I think
naona hii ingeuzwa na thamani yake, alafu tukagawiwa sisi
this will be sold on the value and then this shared among us here.
ambao tunahubiri vikapu vikapu.
Those of us who are preaching very dryly.
Na ni kweli ndugu, umeleta maoni ambayo
And they said, it's true, brother. You brought such an opinion.
Bwana Yesu mwenyewe ajua hayo maneno, kwamba leo kumetokea muujiza wetu.
The Lord Jesus himself should know those words, that today there's our miracle there.
Tena akaonekana na ujumbe wa huruma kabisa,
And it was seen to be having a very sympathetic message
kwa sababu yeye anaelewa matatizo yaliyo kanisa la Yesu sana.
because he was understanding the troubles in the church of Jesus, very much so.
Yesu alimjua kitambo
But Jesus knew him long time ago that any believer and anyone who doesn't believe and the one who would betray him,
mtu aaminie na asiyeamini na atakaye msaliti. Ulijulikana kitambo, wewe uko hapa.
then you are known long time ago, even though you are here.
Tujilinde linde kwa nini nao ulijulikana kitambo?
Then why do you hide yourself when you are known long, long time ago?
Ulijulikana kitambo, hata utajinyonga mwenyewe, sikufa kwa kawaida.
You're known long time ago. In fact, you strangle yourself in an extraordinary manner.
Utakwenda ujinyonge mwenyewe, injili itakufuata mpaka uone ni heri ujifunge kamba.
You'll go and hang yourself. The gospel will follow you until you find it's better for you to hang yourself.
Yesu hakutuma masikari, chungeni huyu mtu.
Jesus never sent any soldiers to take care of that man.
Alinyongwa na hiyo injili yeye mwenyewe.
He was strangled by the gospel.
Kwa hivyo kuna tofauti katika sisi tuliokuja kwa Yesu.
Therefore, there's a difference among those of us who came to Jesus.
Kuna jamii.
There's the multitude.
Kama wewe ni ujamii, huwezi kuja mkutano huu mikono mitupu.
If you are in the multitude, you cannot come to this service empty-handed. No.
Huwezi. Wala huna chako.
And then you don't have anything of your own.
Huna chako.
You don't have anything of your own because
Kwa sababu jamii anaelewa kama si maombi ya mwanzilishi, mimi singekuwa na chochote ulimwengu.
the multitude will believe. If it were not for the prayers of the founder mother, then I would have nothing on this earth.
Unaelewa hilo?
You understand that?
Ni wangapi wanaelewa hilo?
How many do understand that?
Kama si Mungu. Na ndio Mungu anataka neno hili lienee ulimwenguni.
And then God wants this thing to be spread along the whole world.
Si la kuchezea, si la kujiingiza ingiza humu.
It's not to be played around with. You don't just interact into it, no.
Unapolima popote, unapofanya popote, ikiwa wandugu wasio na kazi huko nje,
Whenever you cultivate, and whatever you do anywhere, if the brethren got jobs outside, bring phone calls to me.
uniletea simu, ukiniombea,
If you pray for me, if you pray for me,
ukiniombea, Mungu anipe kazi.
God to give me a job.
Anasema kama vile Yakobo,
He says exactly what Jacob said.
mimi nitafanya kitu kwa Mungu wangu.
I'll do something to my God.
Hata jana mmoja amenipigia,
Even yesterday, one made such a phone call to me.
nasema ni hili ni hili, ukiniombea nafanya hivi.
He said this and that. Pray for me, then I'll do that.
Kuna mtoto mmoja wa Tom Kuloni, alikuwa Nairobi kule.
This is one child of Tom Kulola. He was in Nairobi.
Juzi akanipigia, sema kazi yangu mimi
He called me on phone the other day. I said, my job,
nikiingia hapa, nikiingia hapa, kaambia wewe fanye hivi, rudi shinani ukatemee mate na baba,
if I get in here, if I get in here, I told him, you do this. You go to the stem and have your father spit on you.
rudi huku Mombasa.
Go back to Mombasa.
Kweli juzi aliporudi ameitwa Tanzania kwa kazi,
Actually, when he returned the other day, he's now being called to Tanzania for a job.
na anaonekana si bure.
And looks, it's not in vain. Yeah?
Hawa vijana wamekuwa humu, wamezaliwa humu, wamelelewa humu.
The young men have been here. They're born inside here. They've been brought up here.
Haya, wana mama zao wasio jamii.
Okay, they have their mothers who are not in the multitude.
Hawa ni wa miracle tu kabisa, lakini hawajaingia kuwa jamii, wana vyao.
And they're just miracle members here. But they have not entered to be among the multitude. They have their own things.
Lakini hawatoki Miracle.
But they don't get out of Miracle Church.
Wako humu.
They are right inside here.
Ukamwambia wafanya nini, anakuambia we.
If you ask her, what are you doing here? She said, now look here.
Hapana cheza.
Don't joke with me.
Lakini neno jamii huna.
But you don't have this word multitude in you.
Wewe ni mtu wa vyako.
You're one of your own things.
Ndio Mungu hawezi kukupa cheo chochote kwa imani hii.
That's why God can never give you any rank in this faith.
Hawezi kukuinua kwa chochote kwa imani hii.
He cannot uplift you for anything in this faith.
Huwezi.
He cannot.
Hata ukawa miaka ngapi, wewe ni mkia kwenda.
Even if you stay here so many years, you remain a tail always.
Kutubu kwako mkia, kuungama kwako mkia, kutoa kwako mkia, maana hujakuwa na hatua ya pili
You are repenting, a tail. Your confessions, a tail. You're giving out, a tail. Because you're not taking the second step to be in the multitude of the believers.
kwa jamii waaminio. Alafu tunakuangalia hapa kwa vitu, Mungu anakuangalia hapa kwa vitu,
And then, what is looking at you at the place of things.
maana vita ni hapa kwa vitu,
Because all the wars are about after the things, not your salvation here.
hata si huko kwako huko. Wewe uliokoka ukapona na kila kitu, lakini sasa hata mbuzi yako, mshahara wako, baraka zako hatuzioni hapa mjini hapa, hazitufai.
Okay, you're saved. You're healed. You have everything. But then now, even your God, your salary, okay, your blessings, we don't see them in the home. They're not good for us.
Kuokoka kwako kuna faida gani?
What benefit is your salvation to us?
Faida ni ile kitu yako iende kwa mataifa,
The benefit is for your thing to go to the Gentiles.
lakini kimungu faida zako ni kwa jamii.
But godly, all your profits and gains are for the multitude of the believers.
Amini. Uliitwa na Mungu usaidie jamii.
You're called by God to help the multitude.
Uliitwa na Mungu usaidie jamii.
You're called by God to help the multitude.
Biblia imekaza kabisa, saidieni, si kama msisaidie, saidieni, lakini hasa jamii amini.
The Bible is insisting very much that you help. Not that you should not help, but you help, but especially the family of the believers.
Wewe hasa yako ni wapi?
Now, where is your speciality then?
Sasa umekoseka hapo, hasa yako.
Now, that's where you're misguided, where your speciality is.
Hata hapa utaka uombewe, uombewe upate hiki na hiki, umepingwa na Mungu mwenyewe, hakuna upatacho, maana hasa yako si hapa.
Right now, you want to be prayed for. You prayed for, you get this and that. You've been posed by God Himself. There's nothing you're getting because your speciality is not here.
Pengine ulianza hapa, ikawa hasa yako ni hapa, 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 ni hapa.
Maybe you started with this place. Then your speciality was right here, and right here, right here, yeah, right here.
Sasa umejulikana hata na wanao, hata huko kwako nyumbani.
Now you're known, even by your children, even in your house.
Lakini sasa wewe, Yaani wewe ni kanisani tu.
But then, yeah, that means you put everything to the church.
Amekuondoa huyo mtu, amekuondoa huyo mtu wako huyo.
That person has already removed you. That man of yours has taken you out.
Semaje bwana? Jana ameniambia ataka kujenga tiles pale.
He told me yesterday he wants to put tiles down there.
Tumeweka mawe pale Magalana hapo kaburini hapo,
We put those stones we call Magalana down there, around the grave there.
kutafuta ndugu ambaye
Looking for a brother
hasa anasikia kuunda hapo.
who feels like constructing something there.
Tulisaidia hata kaburi hilo
We helped even the grave there.
kuliunda mpaka yule tulikuwa tukinunua vitu kwake.
Constructing until that man we bought these things from, he said, but that man,
Akasema lakini huyo mtu anaonekana ni mtu mkubwa sana.
it looks like he's a very, very big person there.
Niambia, kaambiwa ni kiongozi.
I said, yes. It was told he was the leader. Okay.
Hata mimi taizi moja hiyo nimetoa.
Okay, I've given up a tile for that place.
Muhindi.
An Indian.
Hii mtu kubwa ya Mungu.
This is a great man of God, right?
Hata mimi toa moja, Mungu ombea mimi.
I'll give up one. Please pray for me to God.
Amen.
Amen.
Mtu kujua huyu ameokoka.
For you to know that this man is saved.
Umeokoka kwenda mbinguni.
Okay, you're saved to go to heaven.
Umeokoka kwenda mbinguni.
You're saved to go to heaven.
Ukiokoka utaenda mbinguni.
When you leave this place, you go to heaven.
Lakini kabla hujaenda ulimwengu huu, Mungu ana faida, alikuita.
But before you left, before you leave, God brought you into this world with a certain benefit.
Ana haja na wewe uwe mtumishi, mtumikie.
He wants you to be a servant so as to serve him.
Na watumishi ndio watafurahi.
It's only the servants who will be happy.
Lakini wewe sio na mtumishi, utakuwa na furaha ya muda.
But if you are not a servant, you'll be having some very temporary happiness.
Na kujua na uongofu hapo.
But knowing that you have saved people here, they come to me and they say, praise the Lord, Pastor, praise the Lord very much.
Bwana asifiwe sana mchungaji, Bwana asifiwe sana. Mimi ningele nikimpenda Bwana Yesu Kristo, naendelea nikifanya kazi ya Bwana.
I still love the Lord Jesus Christ. I go on doing the work of the Lord.
Oh, sawa.
I see, okay. Now what?
Sasa nataka kwenda lakini hata tikiti sina.
Now I want to go back, but then I don't have the fare. What?
Kuokoka kote ulikokutaja huko kutoka 19 mpaka saa hii na hata peni huna.
With all the salvation you mentioned here, from the 19th century to this time, I don't have even 10 cents.
Najua ni mwongofu,
Then I know this is just a saved person.
ameokoka,
He's saved, all right.
lakini hajakuwa jamii aaminie.
But he's not in the multitude of the believers.
Hata hivi amekuja anatafuta chake
Right now, he's come looking for his own thing from somebody else.
kutoka kwa mtu, na wasafirisha kila siku.
I make them travel every day.
Hata maji ya kunywa hayasemi nanunua.
He doesn't say, I'm buying water to drink. No.
Mwangalie umupe, kila kitu umupe, kila kitu umsaidie.
You got to look at him and give it to him. You give him everything. You help him with everything. If you don't help him, he'll hate you.
Usipomsaidia anakuchukia, anakuchukia.
He'll hate you.
Tena aseme hii kanisa imegeuka.
And he'll say, this church has changed. What?
Kwani liliitwa jamii ni hii kanisa?
Is it the church that was called a multitude?
Wewe ndio uliitwa uwe jamii aminie, si hii kanisa.
It's you who are called to be in the multitude of the believers, not this church.
Utende kitu kwa hii kanisa.
That you do something to the church.
Joshua akasema, ikiwa mwaona nyinyi ni vibaya, haya chagueni.
Joshua said, if you find it bad, okay, you better choose.
Mimi na nyumba yangu natumikia Bwana.
Me and my house, we shall serve the Lord.
Si kuokoka peke yake, hata nasimamisha jua, hiyo si kitu, ni ishara watu waamini kwamba ni mtu wa Mungu.
Not salvation alone. He can even stop the sun, and there's nothing. It's a sign for people to believe that I'm a man of God.
Wewe baki hapo nisimamisha jua, hata shati unipe.
But you remain there, say he stopped the sun, but you don't give him even a shot.
Itakuokoa nini?
Now what salvation will you get out of that?
Je, ndugu zangu, fikia hatua ya kuwa jamii.
Then, my brethren, have you gone to this, taken a step of being in the multitude?
Missionary akachagua na mama mwanzilishi kuwa jamii.
Missionary and the founder mother chose to be in the multitude.
Akakuta mtu aminie huko Amerika, anaitwa Alan,
He met somebody who believed right out in America. His name was Alan.
anaamini maombi, naye akaamini maombi.
He believed in prayers. And he also believed in prayers.
Missionary mtu wa Mungu
Missionary, the man of God,
anaabudu kanisa ambayo hata watu kama nyinyi hamuingii.
was worshiping in a church into which such people like you can never enter there.
Kanisa kadogo sana kalikuwa hapo.
There was a very small church here.
Akamwambia Alan, niombee huko Amerika.
He told Alan, pray for me out in America.
Unataka nini?
What do you want?
Nataka kanisa
I want a church.
na jina lake ni Safina.
And its name will be Safina or the Ark.
Hii halijakuweko.
That has never been there.
Na ameona maombi juu ya kitabu.
And he's seen the prayers in the book.
Missionary akaweka mikono, Mungu nipe safina.
Missionary put his hands together. He said, God, give me Safina.
Lakini ambaye si missionary,
And that was not missionary.
ameungana na jamii mwingine yuko Amerika na yeye yuko Kenya.
He had joined another member multitude in America, and while he's in Kenya,
Mungu akaona kundi hili lote litakaa hiyo safina.
God saw the whole of this crowd and this multitude will stay in the ark.
Unaona kama hali na kiburi kiburi,
And you sit at a place very proudly.
hata ujue yaliyoanza.
You don't know what started.
Kuna mzee aliyetushughulikia,
There's an old man who attended to us.
ikiwa yeye mmoja alitushughulikia namna,
If one as he was attended to us and dealt with these things like this,
si heshimu hii shughuli peke yake.
when did you then honor such thing and feel from inside, if that man was alone, and today we are millions of people, we can do something and emulating missionary in this Africa, and we may have churches and the gospel to go forward more than him.
Usikie kule ndani ikiwa mtu peke yake yule, na leo tuko watu mamilioni ya watu, tunaweza kutenda kuiga missionary katika Afrika hii, tukawa na makanisa na injili kwenda mbele zaidi ya yeye.
Acheni kuja kucheza cheza hapa.
Stop coming here and start joking and playing around.
Unaona mimi nacheza?
You see me joking here or playing?
Nakuja hapa ni mzima na hubiri.
I come here, if I'm all right, I preach.
Si mzima na hubiri.
Even if I'm not all right, I'll still preach.
Maana Matendo
Because book of Acts 14, verse 22, what does it say?
14 22 nasemaje? Hapo kwa jamii usitoke.
Where at the place of the multitude, don't get out of it.
Mumetoa watoto wenu, si jamii tena.
You've taken out your children, they're no longer in the multitude.
Juzi tulienda mahala panaitwa Sagala.
We went to a place called Sagala the other day.
Kuna mama pale
There's a lady there.
ameolewa imani hii, amezaa watoto imani hii, wana kazi kubwa kubwa,
She's married into this fight. She's given birth to children in this faith. They have very great jobs.
wanamlisha yeye na kumpeleka kwa mandege huko,
They feed her and make her fly in aeroplanes.
na mwingine hivi hivi,
Another one, all the same thing.
watoto wako ng'ambo.
The children are somewhere abroad.
Sasa nyinyi ngaa shilingi 20 nikatolea Mungu.
That I may get at least 20 shillings to give out to God.
Ni watu wa shilingi 20 wale.
Are those people for 20 shillings?
Wala mtie watoto wenu kwa jamii, wajukuu wenu.
Instead of put your children into the multitude.
Mtu tangu azaliwe
Multitude. But from the time but one doesn't know a physician
anaponywa na maombi ya jamii, amekuwa kwa maombi
is healed by the prayers through in the of the multitude.
ya hii jamii.
And he doesn't know how to serve this multitude.
Si ni
What loss is it?
faida gani?
What benefit is that then?
Ujue unamwabudu Mungu si kwa faida,
Knowing that you're worshiping God not for your benefit.
unamwabudu Mungu ni hasara.
You're worshiping God with losses.
Uwe humu unangoja jehanamu,
That you remain inside waiting for hell.
unangoja jehanamu,
Waiting for hell.
unangoja na waganga.
We waited for the physicians outside.
Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakiifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
And when they had preached the gospel to that city and had taught many, they returned again to Lystra, to Iconium and Antioch, confirming the souls of the disciples and exhorting them to continue in the faith, and that we must through much tribulation enter into the kingdom of God.
Nakumbuka wakati wa mwanzo
I remember the very first times
wokovu uliingia hapo Mareni hapo.
salvation entered at Mareni.
Mzee akajaza basi kwenda kwa ubatizo.
They filled up a bus to go for baptism.
Watoto wa shule
School children.
tukapiga gari tu.
We traveled in that bus and were dancing inside there.
Tutakaa pamoja na Yesu. Tukiimba wimbo huu
When the song is sung,
tunataka tena Mombasa tupite.
you want to go even past Mombasa.
Hai. Kiongozi alikuwa ni Sikila.
The leader was Sikla then.
Akaangalia, akasema, Mzee Elisha, unawaona hao?
He looked around. He said, Mzee Elisha, you see these ones?
Hao unawaona.
These ones, do you see them?
Kesho hutaona hata mmoja kanisani.
You won't see even a single one of them in the church tomorrow.
Tukachaguliwa sisi na Mchombo kubatizwa.
It was only me and Chombo who were selected to be baptized.
Mataifa wenyewe
Real Gentiles who were put in the water at that time.
tukaenda kutiwa majini sasa. Kwa sababu hapa pa dhiki nyingi, hapa pa dhiki nyingi hapa si pa waongofu, kwa wanafunzi.
Just because where there's much tribulation, at this place of much tribulation, no, it's not for saved people, it's for the disciples.
Walipohubiri wakapata wanafunzi wengi.
When they preached, they got so many disciples.
Walijua walipona, hata wana baraka nyingi, lakini usipowafanya wanafunzi, Yesu alisema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
They knew they were healed. In fact, they have many blessings. But if you don't make them disciples, Jesus said, go and make all the nations to be my disciples.
Wanaotusumbua mpaka saa hii si wanafunzi, ni wa miracle.
The people disturbing us even at this time are not disciples. They're just miracle members.
Naweza kuambia sisi si wageni, amen.
They will tell you we are not strangers here.
Usituchezee sisi wageni, sisi ni wa imani hii, lakini hawakai,
Don't think we are strangers here. We are of this faith, but they don't stay in here.
hawakai, wanakaa kwa mambo yao.
They don't stay here. They stay into their own affairs.
Petro akakuta watu, Paulo
Paul met people.
akakuta wanafunzi
Paul met disciples of John.
wa Yohana. Kuokoka waliokoka, hata wakabatizwa, lakini hawana Roho Mtakatifu.
They were saved, all right. In fact, they were baptized, but they didn't have the Holy Spirit.
Yohana hakuwafundisha,
John didn't teach them that thing.
lakini walikuwa wanafunzi, hawakutoka pale.
But they were disciples, all right. They didn't get out of that place.
Hata kama kulikuja mhubiri gani, walikuwa
Whatever type of preacher would come there, they would never depart from there.
wanangoja Yohana aliyowahubiria.
They're waiting for John, who preached to them.
Na missionary akaenda, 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 akaenda.
And missionary went, he went, and went, and went.
Leo ni miaka ngapi
How many years is it today?
tangu Musa
Moses.
tangu achukue uongozi huu?
From the time Moses started leading this church, my elders have gone.
Wazee wangu wameenda mwaka wa 14 huu.
It's the 14th year, this one.
Musa ndiye alianzisha hii Jumapili ya umoja, haikuachwa na mzee hii
It was Moses who started this Sunday for the unity. It was not left here by Moses.
Jumapili ya
What Sunday is this?
umoja. Lengo lake nawafundisha mtulie, na mimi nashukuru Tanzania, Kenya, Uganda mmetulia.
The idea is, I'm teaching you to become. And I'm so thankful. Tanzania, Kenya, and Uganda, you are very calm.
Msiogope neno dhiki.
Don't fear this tribulation, yeah?
Una dhiki na hili, una dhiki, huna nguo, huna nyumba, huna chochote, huna hata kazi, huna hata kibarua, hakuna amani nyumbani, hakuna upendo, hakuna umoja, hakuna kupokelewa, hakuna kusikizwa.
You have tribulation here, you have tribulation, you have no house, you don't have anything else, you don't have a job, you don't have anything to do at all. There's no peace at home, there's no love, there's no unity, there's nothing being received, there's nothing being to.
Kaa kwa imani hii.
Abide by this faith.
Usiwe mara una imani ile, mara una imani ile, mara imani ile.
Don't sometimes go to that faith. Other times you have that faith, and then go back to that faith.
Utaambiwa hata huko nje,
You'll be told outside,
hata sisi na sisi tuna imani na sisi, lakini hawakai,
we also have faith, but they don't abide.
hawakai. Kwa hiyo
They don't abide by that faith.
usitishwe na watu ambao hawakai.
Don't be scared by people who don't stay.
Na wote si uangalie.
But why don't you look around? Yeah?
Mimi ni mfano kwenu.
I'm an example to you.
Kamutu haka tunakajua, kamutu haka haka tunakajua, lakini kanasaidiwa na nini?
We know this little man here. We know him. We know him. We know him. But then what is helping it?
Akaji imani.
Doesn't faith.
Mnaenda mkija kamekaa hapa.
You go, when you come back, it's still here.
Vile missionary alikuwa hana msaada kutoka nje
The way missionary had no relief from outside, and there were very few people.
na watu ni kidogo, na nyinyi mmezidi wakati ule, na hatuna msaada kutoka nje, na tunajenga na kununua magari kuendelea mpaka kesho kutwa.
And you're more than those people at that time. And you have no relief from outside. And we're building and buying motor vehicles, and we go on like that up to the day after tomorrow.
Kama wewe ujifunze kwa haya, wewe wataka.
And then if you don't learn from these things, what do you want?
Wewe ujue leo ndugu ambaye
You should know today that you're a brother
hujifunzi neno.
who doesn't learn anything.
Kitabu cha Matendo ni mfano mkubwa katika ulimwengu wa leo.
The book of Acts is a very great example in today's world.
Ni mfano mkubwa katika ulimwengu wa leo. Haya walikuwa Mwokozi hayuko.
It's a very great example in this today's world, but the Savior wasn't there at that time.
Lakini kilichosaidia, walikuwa pamoja.
But the thing that helped them, they were together.
Na kuhubiri na kuonya,
And preaching and warning,
maana walipata dhiki nyingi sana.
because they got lots of tribulations, being jailed, being persecuted, to be seen as liars.
Kutiwa jela, kuteswa, kuonekana ni waongo, wanahubiri gani, kuhubiri nini, mtu aliyezikwa huyo.
What are they preaching about somebody who was buried?
Wakaonyesha kwamba yeye amefufuka.
They showed that he resurrected.
Binadamu sawa sawa na sisi.
A human being like us.
Wakaonyesha Yesu yu hai.
They showed people that Jesus is alive.
Amen.
Amen.
Hawatoki pale.
They don't get out of that place. They don't get out of there.
Hawatoki pale.
They're always there.
Hawatoki pale. Wakaonyesha Ukristo.
They showed Christianity.
Ukristo ya kale hupita,
Christianity, the old things pass away.
kwake yakawa mapya.
To him they became new.
Kristo akiwa ndani yako.
If Christ is in you,
Usijizoeze Yesu awe nje.
don't practice of Jesus outside.
Akiwa nje yako hatabadilisha kitu.
While he's out of you, he'll never change anything.
Anabadilisha kitu ukimkaribisha ndani yako.
He changes something if you welcome him in you.
Mama, vinavyokusumbua viko ndani yako,
Because whatever disturbs you is in you.
haviko nje yako, inakaa humo ndani mwako.
It's not out of you. They're staying inside you.
Mtu apate mke wa mtu, apate mume wa mtu, si kiko sikioni hicho kitu, kiko ndani yake,
One doesn't follow somebody's wife, doesn't follow anybody's husband. The thing's not in the ears. It's in him or her.
kiko ndani yako.
It's in him.
Sasa Yesu ukimkaribisha kile kiko ndani yako,
Now if you welcome Jesus for whatever you have in you,
kiko ndani. Ndio sababu anasema tazama nabisha.
it's inside. That's why he says, look, I'm knocking.
Maana huku nje abishe nini?
Because while outside, why should he knock?
Tazama nabisha.
He says, look, I'm knocking.
Mtu akifungua ndani yake humu,
If one opens in him, inside here,
na aseme mimi nina dhambi hii na hii,
and he says of this sin and that and that one.
kwa kuwa alikuja, kwa hiyo anaingia
Because he came, because of that, he'll enter.
na damu yake inafanya kazi
And his blood will work.
na nakusafisha leo leo,
And it'll cleanse you right today.
na unatoka hapo kiumbe kipya, si yule vile vile.
And you get out of here a very new creature, not that old thing you had before.
Kama ulikuja mkali, utatoka hapa na amani.
If you came very harsh, you'll get out of here with lots of peace.
Ulikuja masikini, utatoka hapa utajiri.
If you came up poor, you came inside poor, you'll get out very rich indeed.
Hiyo ndio kazi ya Mungu anafanya.
And that's the work that God does.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakaona wawaambie,
Therefore, they saw. They found it better to tell them.
na wakawa wanapita.
And they're passing by.
Mtaona dhiki kwa watu wenu,
You'll see tribulation among your people.
mkaona dhiki za kila aina,
You'll see every type of tribulation.
mkae kwa hiyo imani.
But better abide in the faith.
Wengine wameacha imani kwa kuona dhiki.
And some forsook the faith because of seeing the tribulation.
Wengine ni kufiliwa na watu wao.
Maybe they were bereaved by their relatives.
Mmoja alifiliwa na watoto wake kwa ukambi.
One had his children die because of measles.
Wazuri sana.
They were very good children, they were.
Kazika, kazika, kazika.
Had buried and buried and buried. They said, what?
Kuja kwa Yesu ni hivi.
So this is it, to come to Jesus?
Na kuhubiri ni basi,
That's all with preaching.
na imani hii ni basi.
And I'm fed up with this faith, that's all with it.
Haya, enda ukamwone kama amepata nini.
Okay, go and see him if he has got anything.
Ayubu alisema mimi nilikuja uchi.
But Job said, I came here naked.
Mke wangu
My wife,
unaniambia nizungumze kidogo nife.
you tell me to bless my little bit and die? No.
Kwa Mungu hatutapata mema siku zote.
To God, we shan't be getting nice things always.
Siku nyingine tutapatwa na dhiki.
Sometimes tribulations will come upon us.
Akakaa kwa imani, akapokea mara 100.
He had to abide by faith. He received 100 times over.
Mimi mtu aje hapa na maneno yake, aniondoe.
Then one cannot come here with his words to remove me.
Utaenda wewe, mimi niko.
It's you who will go, but I'll remain.
Niko Kenya,
I'm here in Kenya.
niko hapa.
I'm right here.
Na mzee si hapo akapumzike, alikwambia nina kazi nyingi ni nani?
Now what? Why doesn't the old man die and rest? Who told me? Who told you that I'm so busy?
Alikwambia mimi nataka kwenda mbinguni ni nani?
Who told you I wanted to go to heaven?
Mimi nataka kuhubiri, wewe unasema nikapumzika, pumzike.
I want to preach, but you say I should go to rest. Now, why should I rest?
Na kazi yangu haijaisha.
And my work isn't finished yet.
Ile kazi ikiisha, hata haina haja wewe nitakie.
Once the job is completed, then you won't have to wish me to die.
Unaambiwa mzee ameenda home.
You'll just be told the old man is gone back home.
Amen.
Amen.
Ni kwenda home tu.
He's just going home.
Hallelujah.
Hallelujah.
Je, tuko pamoja ndugu zangu?
Then out together, my dear brethren.
Hakuna hasara.
There's no loss.
Mimi naiona mpaka leo watu wako na tabu sana.
I'm seeing him today. People are in trouble.
Mtu yoyote wa chake hapa ndani chake.
Anyone with a thing of his own in here.
Na ndivyo ilivyo hii dunia hii.
And that's how it is on this earth.
Wanatafuta vyao tu.
They seek their own things.
Washirika wanatafuta vyao, mapasta wanatafuta vyao, mapadri sijui wachungaji wa kila aina wanatafuta vyao.
Followers go for their own things. The pastors look for their own things. And every type of pastor is looking for his own thing.
Ni lini utatafuta cha kanisa?
When you seek the thing for the church,
Missionary atafuta vya kanisa.
missionary sought those things for the church.
Mwanzilishi yuko hapa kutafuta vya kanisa.
Founder mother is here to seek things for the church.
Yaani vyenu, hesabu yenu vile inazidi kumpenda Mungu.
That means you're wrong. You're wrong accounting. I will insist on loving God.
Si vitu vyenu, vitu vyenu mmebarikiwa na Mungu, mtie kwa Mungu.
It's not your items. Your items, you're blessed by God to put them into God again.
Mtie kwa Mungu.
Give them to God.
Mpeleke kwa Mungu.
And take them to God.
Mtolee Mungu zaka yako kamili.
And give out to God your full tithe and your full alms too.
Sadaka yako kamili. Unafanya hivyo kwa nini?
Why are you doing that?
Tuna kundi kubwa hapo.
There's a very big group there, out there, of those children there.
Hapo hapo la watoto wale. Wengine wametoka Tanzania, Kenya hii, wako hapo hapo Mareni.
Some have come from Tanzania, this Kenya. They're right there at Mareni.
Wanasoma hapo.
They are getting their education.
Hawatusumbui na uganga wa kila aina, ni maombi yenu.
They don't disturb me with any type of treatment. It's by to your prayers they get healed.
Ni maombi ya nyinyi watu wa Mungu.
It's through the prayers of you, people of God.
Kwa sababu maombi ya wenye haki
Because the prayers of righteous people
inafaa sana.
are of great benefit indeed, which are prayed every day.
Yanaoombwa kila siku. Je, wewe umetia watoto wako waangalie wewe ndiwe jamii wewe.
Then, now then, have you put your children to take care of you as the member of the multitude?
Ndiwe jamii wewe.
You're now the multitude.
Watie watoto wako jamii.
Putting your children into the multitude.
Sasa walipokumbushwa wale wa Sagala,
And when those Sagala people were reminded, they said, yes.
ukiwaona mtu ametoa kitu, mimi nashukuru maombi ya juzi sana.
To see them, when I was giving out something, they say, I'm very grateful for the other day's prayers.
Nilikuwa niko hatari ya kufa, nikakumbuka sijatoa shukurani.
I was in the danger of death. I remembered I don't give any thanksgiving.
Mtu wa jamii wewe paka ushikwe na magonjwa ndio utoe.
Are you actually in the multitude for you to be attacked by diseases before you give out?
Ndio hamwendi mbele, hamwendi mbele, hamwendi mbele.
That's why you don't proceed. You don't proceed.
Hamwendi mbele, hamwendi mbele, hamwendi mbele.
You don't proceed. You don't proceed. You don't proceed.
Naomba wahubiri mlio hapa jamani, muwe wahubiri wa jamii.
Then the preachers who are here, there should be preachers in the multitude.
Nyinyi wenyewe muwe watu ambao mnaamini.
It should be people who believe.
Si kuhubiri ile imani tu.
Not just preaching the faith.
Wewe mwenyewe ujamii
You must be in the multitude of the believers.
aaminie hii kazi itaenda vipi?
How will this work go?
Hii kazi itaenda vipi?
How will this work go?
Sasa unahubiri kazi iende mbele.
Then you preach for the work to go ahead, to go forward.
Tulihubiri, Biblia inasema wote waelekeze
We preached. The Bible says, all to direct their things to the headquarters.
headquarters. Umoja ulivyo.
That's how unity is.
Vile bahari ina mikono yake kila mahala.
The way the sea has its creeks everywhere.
Mingine iko huko bara huko.
Some are somewhere up country.
Lakini maji yanapita yanaenda baharini.
But the water passes by going to the sea.
Yanaenda pamoja.
They go together.
Yakifika kule huyawezi.
When they get there, you can never disable them.
Huyawezi.
You can never disable the water.
Ukicheza yanakubeba.
If you play around, it will drown you.
Yanatoka huko na huko na huko.
Coming from that end and other places.
Hiyo ndio sawa.
But that's very correct. What?
Mzee Mikaeli alipoenda kule Voi,
When Mzee Michael went to Voi,
akahubiri umoja kule.
he preached about unity there.
Akasema umoja
He said, unity,
ndiyo imani ya mitume kabisa,
that's the faith of the apostles, actually, of taking things to headquarters.
ya kupeleka headquarter.
But then, don't forget here also.
Lakini msisahau na hapa tena. Amegawanya mito.
He had already divided.
Alipogawanya mito hakukaa, akakuta na tangatanga, mara nenda dini hii, mara dini hii, mara dini hii.
When he divided the rivers, he didn't stay. He found himself wandering sometimes to this religion, other times to this religion.
Hata si yeye hajui, kumbe amegawanya mito.
And but yet he didn't know. And it because he had divided up the rivers.
Mungu akamjalia kutambua,
Then God enabled him to realize.
akaja kutusalimia, akaambia muulizeni anakunywa soda gani?
He came here to greet us. I told them, ask him what soda he drinks.
Akasema na ile koko baridi.
They said he drinks a very cold Coca-Cola.
Akaanzwa na hiyo koko baridi,
He was started with a cold Coke.
hata leo hajaondoka.
Even today, he hasn't left this place.
Nilianza kumhubiri na koko baridi. Amen.
Amen.
Umasikini wako jue leo.
You should know about your poverty today.
Usitudanganye hapa we ni miracle.
Don't deceive us to be a member of Miracle Church.
Hapana.
No.
Hapana.
Not at all.
Ungeli unangojwa.
We still waited for
Uwe ndugu waaminie wa vitu shirika.
to be a brother who believes in things in common.
Neno shirika.
This thing, our fellowship,
Shirika lina nini?
what's wrong with this fellowship?
Lina share.
It has shares.
Watu wakijiunga na shirika fulani, kampuni fulani, shirika,
When people join a certain organization,
huwa kuna wakubwa wakubwa kama nyinyi mna share hapa.
there must be some big people like you who have shares into that organization.
Una koti na tai na kila kitu, lakini share yako kubwa iko hapa.
You have your coat and tie and everything, but your big share is inside here.
Hai.
Okay?
Na utatambulika katika hilo shirika kulingana na share yako.
And you'll be known in that organization according to your shares.
Utakuta wale wenye share zao hata uwanja umejaa magari yao mpaka huko nje makubwa makubwa yana bendera ni.
You'll find those with their shares. Even the parking lot is filled with their cars, with big cars, with flags on them.
Kama Jumapili ya leo ungekuwa hiyo barabara haina nafasi.
Like the sign of today would have no chance of parking place along the road there.
Ni kina nani ambao leo wakubwa wote wamekuja hapa?
Who are these? They'll say, all the bosses of this church have come here.
From Nairobi, from India, from Afrika Kusini,
From Nairobi, from India, from South Africa.
wako hapa.
They're here. Yeah, I see.
Ndio siku yao.
And this is their day.
Ukiona magari ya bendera, unaona bendera ya nchi gani?
You see the flag? What country is that of?
From Japan.
This one is from Japan.
Na hii from Mikiriani.
And this one is from Mikiriani, this one.
Na hii from Davida.
And this one is from Davida.
Mabendera yanapepea.
And the flags will be there.
Leo hata pikipiki hakuna.
Today we don't have even a motorcycle there.
Hata basikeli hakuna.
Not even a bicycle there.
Hata mikokoteni hakuna.
Not even a handcart there.
Share hii ni share ipi?
Now what type of share is this?
Mnaibia shirika.
You're stealing from the organization then.
Nyinyi ni waizi kabisa wa Mungu.
You are real thieves. Thieves, stealing from God.
Yaani kila mtu anaangalia mambo yake.
That means everybody is taking care of his affairs.
Si hivyo? Shirika si hivyo.
But it's not so with the organization.
Unaangalia shirika lisianguke.
You look at the organization, not to drop off.
Unaangalia shirika lisiangamie.
You don't want the organization to perish.
Ni heri wewe uangamie lakini shirika lisimame.
You'd better perish, but the organization to stand firm.
Ndio Zakayo akaja akasaidia shirika la Yesu.
That's why Zacchaeus came and helped in the organization of Jesus.
Nusu ya mali yake.
Half of his wealth.
Huyu inaonekana kile kitabu
It looks like this one.
And then the book
kiliandikwa huyu ni memba wa Yesu
was written saying this is the member of Jesus, that is from heaven.
from heaven. Yaani kule kushangaa alichanganyikiwa,
Meaning he was so amazed that he was mixed up.
hata akafanya kazi ambayo si ya kawaida.
And he did some work which is not ordinary.
Mtu akuchanganyikiwa kiimani, kishirika, anafanya kazi tofauti kwa Mungu,
One who gets mixed up, but in faith, in the fellowship, will do something different to God
maana amefanya kazi kwa kuchanganyikiwa
because he's done that thing very differently.
tofauti.
Very differently.
Na kuna mndugu wa kawaida tu,
And there's just an ordinary brother there,
mongofu mongofu mudini,
just a saved person, but religious in the same manner,
asemaye ndo afanya kazi, kesho utakula nini?
who says, if I work, what shall I eat tomorrow?
Kama ni kufa kwa ajili ya Yesu.
If it is, it means dying because of Jesus.
Kina Daudi anasema, Bwana
David says, Lord,
mchungaji wangu mimi sipungukiwe na kitu.
you are my shepherd. I don't lack anything.
Sipungukiwe na kitu.
I don't lack anything.
Kitu kinaitwa kitu kinitetemesha hapa duniani haiwezekani,
Anything that you call a thing to make me tremble on this earth, it's not possible.
maana Mungu hataniacha.
Because God will never forsake me.
Hawa ndio memba katika ufalme wa Mungu.
These are the members in the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Umemba wa kawaida au memba wa maisha,
Are you an ordinary member or a life member?
life member wa ufalme wa Mungu.
A life member for the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Ni mbuzi yako.
Maybe it's your God.
Waliuliza, sisi tumemba tumeacha vyote.
They asked. We are members. We've left everything to come to the Lord Jesus.
Kamuuliza Bwana Yesu, tumekuja kuwa memba yako, tumeacha vyote, tutapata nini?
We have come to be your members and we've forsaken all things. What shall we get then?
Kaambia, waliacha nyumba, watoto
I told them, what? You left your house, children,
na vyote dunia hii, mara 100 mtapokea, na uzima wa milele ni wenu.
and all things on this earth. You'll receive 100 times, and everlasting life will be yours.
Wakaandikwa hao ni memba katika ufalme wa Mungu.
And they were written down as members in the kingdom of God.
Na kuna wandugu wa kawaida kawaida wa Bwana asifiwe.
There's some ordinary brethren who keep on saying, praise the Lord.
Bwana akubariki ndugu, akuongezee maisha kwa ujumbe wa leo umetusisimua.
Oh, may God bless you, brother, to increase your life for today's message, which is so good to us.
Na wakitoka hapo ni hapo hapo.
But when they leave the place, they remain the same.
Wandugu hoja, hii ni soda yako, hii ni soda yako.
Brethren, come. This is your soda, this is your soda.
Ambia mimi nimepita wa soda,
I say, what? I've passed the stage of being given a soda.
sina cheo cha soda
I don't have the rank of a soda.
hapa.
No, no, no.
Nenda ukanywe wewe.
Go and drink your soda yourself.
Unaona kuna kazi ya soda soda.
You see, there's any work for the soda here?
Kazi iliyo hapa ni mamilioni na madollars.
And the work that we have here costs millions and dollars.
Hakuna kazi ya soda hapa.
There's no work for a soda here.
Kwa nini nahubiri hivi?
Why am I preaching this?
Usikie wivu wa Bwana.
That we feel jealous for the Lord.
Amen.
Amen.
Sisi wandugu, utaona watu wamepamba wake zao, jicho ni mmoja aliangalia wake za watu mpaka nakakongwa na ukuta wa huko Lamu.
As brethren, we see one decorating their wives, the eyes. One looked at somebody's wife until he was knocked against the wall in Lamu.
Maana vibarabara ni vidogo.
Because the roads are very narrow. He was just looking around. He hit against the wall.
Watu wanapamba, wanagharamika kwa wake zao, kutoka kichwa mpaka kiatu ni cha hali ya juu.
People are bearing the cost, decorating their wives from the head up to the pair of shoes. Very high state.
Wewe wako akikwambia jamani, jana niliona kitambaa kule, usiniambie,
But if you just tell you I've got some material somewhere, you say, don't tell me, don't tell me, don't tell me, don't tell me.
usiniambie, usiniambie. Ukiona wenzako wamegharamika mafuta ya gharama, mafuta ya gharama, kila akipita unasikia huu.
If you see those of yours have borne the cost, some very costly perfume, some very costly oil, every time she passes, You feel the smell of that perfume.
Wako ananuka sukuma wiki.
Yours is smelling of kales.
Hata mwenyewe amekusinya ni wewe nawe.
In fact, you're fed up with her. You say, but what's wrong with you?
Ukilala ya huko
If you sleep, face that side.
anakupulia sukuma wiki.
She breathes these kales into your nostrils.
Ni wapi usipogharamika patakuwa pazuri?
But where is it that can be nice without anybody being the cost for that place?
Ni wapi?
Where is it?
Sisi tuko hivi, Mungu aligharamika kumtoa mwanawe Bwana Yesu kwa ajili yetu.
We're like this. God had to bear the cost of giving out his only begotten Son, the Lord Jesus, for our sake.
Wewe hii dunia uokoke tu, uokoke tu, kuokoka kuokoka.
Just that we may be saved on this earth, but you're just saved being very ordinarily.
Hiyo ni dini, si Ukristo.
But that is a religion, not Christianity.
Usiku na mchana tulifanya kazi, tumetabika,
Day and night, we labored. We have been actually suffered.
hatukulemea mtu.
We never burdened against anybody.
Iko hapa, hatukula chakula cha mtu bure.
It's all in the Bible. We never ate anybody's food for nothing.
Kwa taabu na masumbufu
But much troubles
kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
for the sake of the kingdom of God.
Ndio naona huyu yuko vizuri, na huyu yuko vizuri, na huyu yuko mzuri.
Then you see this one being very nice, and this one being well off, this other one being well off.
Ikiwa gharama hata mkate wa chai,
If the cost of the bread for tea,
gharama hata kikombe cha maziwa, gharama hata kanyama ngaka mwisho wa mwezi kama huu.
the cost of a cup of milk, even for meat for end of month like this one,
Huu mwisho wa mwezi ndio umukali.
then you become very harsh at the end of month like this.
Haya, kila mwisho wa mwezi wewe mkali kwenda.
Now you are always harsh at every end of month.
Umukali kwenda. Ni Mungu gani alikuita hivi? Na Biblia inasema furahini siku zote.
And the Bible says, be happy or rejoice always.
Furahini siku zote.
Rejoice always.
Tena nasema furahini siku zote.
And it says, rejoice always.
Hutaogopa mabaya.
You won't fear any evil things.
Wale watu wako wakifurahi, wamejengwa, wamekula mchele wa mwisho wa mwezi, wamekula nyama mwisho wa mwezi, hao nawaambia nimekuwa na mambo mengi lakini mtarajie.
When your people become happy, they are edified, they have eaten rice at the end of month, they have eaten beef at the end of month. And you tell them, I've had so many things, but expect.
Maana imani ni kutarajia.
Because faith means expecting.
Leo nimekula hivi, wanangu, watu wangu.
Today we've eaten this, my children, my people.
Haya, nataka na kuvaa na hapo.
Okay. You need to wear also.
Haya, nataka na vitabu na.
Okay. You need books as well.
Haya, si shida hizo.
Okay. Those are no problems. No.
Ukifurahia unaona huo mzigo ni wako na wewe unampa Mungu juu.
If you're pleased with them, you'll find that burden is yours, and you give it to God above there.
Mungu anafanya njia.
God will open the ways,
Lakini kuonyesha wewe si jamii.
but showing that you are not in the multitude.
Sasa mmeanza mambo yenu, Mmeanza mambo yenu ya kunisumbua
You say you've started affairs, all right? You've started your affairs disturbing me
huko nyumbani.
in your house.
Ukifika hapa nami nimeanza nami.
When you come here, I also start.
Haya sasa mchungaji naye ameanza.
Okay, the pastor started also.
Naye ameanza.
He has also started.
Ni Mungu anakupenda hata si mchungaji.
It's God who loves you, not pastor.
Unatakikana uwe jamii waamini.
You want to be in the multitude of the believers.
Uangalie
You look
nini lile shirika lako.
and take care of your organization.
Uangalie shirika lako.
You take care of your organization.
Waje ile shirika la nyumbani hili.
Do away with that organization of your house.
Limekuangusha tayari.
It has already dropped you.
Limekufanya ufilisike tayari, hata maarifa huna.
It has made you bankrupt. You don't have any prudence at all.
Lakini ukiangalia shirika hili utapata maarifa.
But if you take care of this organization, you'll get the prudence.
Amen.
Amen.
Inaitwa ile key.
I say the master key.
Master key, shirika ile master key.
The organization is the master key.
Wengi tangu waache hiyo funguo
But from the time many left the key of the kingdom of God, that master key, they have no prudence now.
ya ufalme wa Mungu ya master key, hawana maarifa, ni wenye makelele mpaka kesho.
They're chaotic and they remain like that even tomorrow.
Mimi nawafundisha muwe na imani kwa Mungu.
I'm teaching you to have faith to God.
Maana mkiwa na imani kwa Mungu,
Because once you have faith to God,
si kwa sababu umeajiriwa, hata kidogo.
not because you're employed, not at all.
Mungu mwenye kuamuru mema, hata kama huna kazi hii dunia.
A God who commands good things. Even if you have no job on this earth,
Amesema hata kuacha kabisa
He said He won't leave you at all.
wala kukupungukia kabisa.
Neither will you lack anything at all.
Mungu hata kuacha.
God will never leave you.
Malize na Kumbukumbu la Torati
Let's finish up with the book of Deuteronomy, chapter 7, verse 15.
7:15.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
And the Lord will take away from thee all sickness, and will put none of the evil diseases of Egypt, which thou knowest, upon thee, but will lay them upon all them that hate thee.
Magonjwa hata hivi yamezuka.
The diseases we have come up even right now.
Anaitwa Ebola.
They call it Ebola.
Na wameambiwa ishara zake ni hizi na hizi.
And you've been told of its signs.
Magonjwa mabaya.
Very evil diseases, that is.
Hata wale madaktari lazima wajihami,
And the doctors must prepare themselves and arm themselves.
wavae vifaa
They wear certain instruments
mikononi, miguuni, mapuani, mikononi, ndio waje wakuangalie,
in their hands, on the feet, and some in the before they come to examine you, to treat you.
wakutibu. Dhambi yake ni chuki.
Its sin is hatred.
Kuna hasira na kuna chuki.
There's anger and there's hatred.
Sasa magonjwa haya mabaya,
Now these diseases, very serious ones,
magonjwa mabaya,
very serious diseases.
kianzo chake ni chuki.
They start off because of hatred.
Yanaogopewa na madaktari, hospitali kubwa kubwa, lakini wakinusanusa
They're feared by doctors, very big hospitals. But if they check around, you see people having changed.
utaona watu wameanza kuchange.
You say, what?
Unatengwa na watu hata kama mwangapi mnatengwa.
You separated, even however many maybe, you kept aside.
Unatengwa na unatangazwa dunia nzima.
You separated. And you announce throughout the whole world.
Waganga wanatoka huku na huku na huku.
Doctors come from that end and that other place.
Unatibiwa na mali nyingi, pesa nyingi, gharama nyingi zitakuja kwa nchi
You treated through lots of wealth and lots of money will come to the country
kwa chuki hii, chuki hii.
because of this hatred, this hatred.
Lakini watu wa Mungu wa upendo
But people of God who have love will receive, they listen, they can be taught, they can be warned.
wanapokea, wanasikiza, wanafundishika, wanaonyeka. Mambo kama haya hayaji kwenu,
But such things don't come to you
maana palipo na upendo Mungu yuko.
because where love is, God also is always there.
Lakini kuchukiana, ndugu zanguni, ndugu zanguni,
But hating each other, my dear brethren, my dear brethren,
chuki, ukijifunza kuchukia chukia,
hatred, somebody who keeps on hating,
kutaingia magonjwa mabaya, si mazuri,
you will be attacked by very serious diseases. Not good ones. No, no, no.
mabaya, mabaya,
Very serious. Very serious.
na yataletwa na Bwana mwenyewe,
And they'll be brought by the Lord himself.
hata sikurogwa, na Bwana mwenyewe yawe juu yako, juu yako.
And not being bewitched. No. By the Lord himself. To be upon you just like that.
Hayatoki kwa pesa zako jamani.
They don't get out because of your money, dear.
Hata kama una kampuni inakulipia, haya itakulipia mpaka ichoke.
Even if you have a company that pays for you, it's all right. It will pay for you until you get tired.
Hayo yako hapo kwako.
But the disease will still remain there with you.
Lakini ukikumbuka hii dunia, mimi nachukia nani?
But if you remember, whom do I hate on this earth?
Niliye na vita naye ni nani?
With whom do I have a quarrel?
Ni kanisani, ni mataifa, ni majirani, ni huko kazini, ni wanangu, ni mume, ni mke wangu, ni nyanya yangu.
In the church? Maybe they are Gentiles. Are they neighbors? Maybe at my place of work? My children? Maybe the husband? Or my wife? Or my grandmother?
Haya mabaya hayatakuja kwako,
Okay, this such serious diseases will never come to you.
hayatakuja kwako.
They won't come to you.
Haya hapo na mashauri humu humu.
They're not healed by counseling in here.
Una mashauri, umeacha kuchukia watu.
We are doing some counseling. Have you stopped hating people?
Oh, leo ni yangu.
Or today they're mine.
Ndio, lakini umeacha kuchukia watu.
Okay, but have you stopped hating people?
Maana wewe unaishi na watu, tena unakula na watu, unafanya kazi na watu, una biashara na watu.
Because you live with people, and you eat with people, and you do lots of work with people, and your business with people.
Wakununulia wewe ununue.
Maybe they buy from you or you buy from them.
Utakopwa, utakopa.
You'll borrow and you'll be borrowed from.
Wengine wanakushitaki kwa mipaka ya mashamba.
Some will even accuse you because of the boundary for farms.
Popote pale, maana hii ni dunia jamani.
Anywhere, my dear, because this is the earth, my dear brethren.
Ili uone Mungu, kuwe na amani na kila mtu.
For you to see God, be at peace with everybody.
Mtu anaitwa mtu, uwe na amani naye.
And when you call a person, be at peace with him.
Usiwe na uhadui na mtu.
Don't have enmity against anybody.
Hiyo ndio Miracle Revival, si dini.
And that is Miracle Revival Fellowship, not a religion.
Hiyo ndio Miracle Revival.
And that's Miracle Revival.
Ili umuone Mungu, kuwa na amani na huyu, kuwa na amani na huyu, na kuwa na amani na huyu.
For you to see God, be at peace with this one, have peace with that one, and be at peace with this other one.
Kwa mtu anaitwa mtu.
Anybody you call a person,
Hata silaha zake si kitu, hata mabomu yake si kitu.
and when his weapons are nothing, and when his bombs are all nothing,
Ukiwa na amani na huyo mtu, atateremsha mabomu yake hapa, aseme jamani, mimi nimejikuta hata na pepo, mizigo yangu ndiyo hii, ichomeni.
if you are at peace with that person, he'll push down his bombs here, and he says what? Oh dear, I found myself of a devil. Here are my luggages, dear.
Maana amani imeshinda mabomu.
Because peace overcomes all the bombs.
Amani kuonesha imeshinda mabomu.
Peace. Showing it defeats all the bombs.
Kukuweko na amani, hakuna silaha inatumiwa barabarani wapi, watu wanatembea.
If there's peace, there's no weapon being used along the road anywhere. People will just move on.
Watu wanatembea.
People will just go on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu mzee alikuwa akija kanisani ana kisu.
This old man used to come to church with a knife.
Ana kisu chake tena ana mbuzi amefunga pale ya kutolea Mungu.
He had his knife and had tied at God there to give out to God. What?
Akaambia na nini? Anasema hiki ni cha kutolea mwiba, maana huko kwetu miba ni mingi sana.
He was told, what's wrong? What is this for? He said to remove thorns because there are so many thorns in our place.
Na yule Petro naye anapiga makofi na kisu chake.
Even Peter also was clapping his hands with his sword with him. Okay.
Akakata mtu wa watu sikio.
He cut somebody's ear off.
Alipojifunza kwa Yesu, Yesu ni mfalme wa amani.
When he learned from Jesus, Jesus is the King of peace.
Hicho kisu kilipotea mpaka leo hakijulikani kiko wapi.
That knife lost. Even today, nobody knows where it is.
Kuchukia, utashukiwa na kila jambo hapa dunia.
Hating. Every bad thing will descend upon you on this earth if you keep on hating.
Kuchukia chukia. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu,
Therefore, I ask my dear brethren,
Miracle Revival ni jamii,
Miracle Revival is a family.
na wengi hamujakuwa jamii,
And many of you have not become members of that family.
hamujakuwa jamii, na mnacheza cheza humu tu, mnacheza cheza, mwaka unaisha, mwaka unaisha, mwaka unaisha.
You have not become members of the family. And you're playing around here. You're joking about like that, and the year goes by, another year goes by, another year gets finished.
Na wewe unashangaa kama ni mumeo haendi vile kanisa inaenda, kama ni mkeo haendi vile kanisa inaenda, kama ni familia yako haiendi vile kanisa inaenda.
And then you're amazed. If it's your husband, it doesn't go according to the church. If it's your wife, it doesn't move the way the church moves. If it's your family, it's not going according to the church and how it moves.
Hawa si jamii, hawa ni wa kanisani.
These are not members of the family, they are just for the church.
Wanaweza kufanya lolote, wanaweza kuiga lolote.
They can do anything. They can copy anything.
Hata kesho unaweza kukuta wako mburugani.
You can find them going to soothsayers tomorrow.
Hawa
These very same people.
wanafuata kuona ishara za nje huko za mataifa.
They follow and they want to see the signs outside for the Gentiles.
Maana leo kinachoigwa sana ni kidunia.
Because whatever is copied is so much on this earth is the wild type of life.
Ni kidunia.
Just a wild type of life.
Juzi wanakwaya wanaambia nataka kwenda kutunga nyimbo zipi?
The choir members told me the other day, you want to go and compose songs? Which ones?
Mpya mpya ile Christmas watu
Very new ones about Christmas.
wanaambia mwache hiyo.
I said, no, do away with that.
Mwache.
Just leave it.
Sisi tukiimba hapa twende kwa Yesu mimi na wewe.
I mean, if we sing here,
Njia tonya tuijue, tuijue imo juu woni na mwenyewe. Alafu nitingishe kichwa. Na mwenyewe hapa sema njoo.
and
Mtu anasema nataka hiyo cassette.
One says, I want that cassette.
Ipi?
Which one?
Ile ilikuwa inaimbwa na mchungaji.
That one which was being sung by the pastor there.
Unaona?
You see?
Yaani unaimba ule wimbo unachanganyikiwa kama Daudi.
Meaning you sing that song, you get mixed up like David.
Akachanganyikiwa mpaka dada yake akasema leo kulikuwa kuna nini?
He was so mixed up that his wife said, what's wrong? What was wrong today?
Aliimba yeye na kundi lote la Israeli
He sang. He sang with the whole group of Israelites.
wakamchezea Bwana nguvu zao zote.
They danced for the Lord
Hiyo ndio Miracle Revival Fellowship.
with all their strength, and that's Miracle Revival Fellowship.
Unapoimba alafu unatia nguvu zako zote, umeingiza miracle, hakuna kitakachobaki.
Whenever you sing, and then put all your strength, all your strength there. You put it into miracle. Nothing will remain.
Watu watanunua, wandugu na dada,
People will buy, all the brothers and sisters will buy that cassette.
kuliko uende Uingereza miaka 10 umeenda kujifundisha nyimbo, na ukija hapa nakutendere Yesu andika.
Other than going to England for 10 years, you're going to learn the songs, and you come here.
Nani atanunua vitu kama hivi vya makaburini
Who will buy such things?
hapa?
No, no, no.
Mpaka revival na fellowship.
But you must have revival and fellowship at the same time.
Kuna kitu ndani ya mtu, kuna mafuta ndani ya mtu, kuna ujumbe ulio na upako,
There's something in somebody. There's some oil in somebody. There's a message which has an anointment.
una bei katika ufalme wa Mungu.
It's in the kingdom of God.
Utaacha nyimbo hizi hizi ni ngapi mnazo?
You live these songs. How many do you have?
Eh?
Yeah?
Mahubiri mazuri Mungu anawapa, nyimbo Mungu anawapa, alafu zinawekwa humu humu, mtu anaenda kucha utamu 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 utamu, uenda nunua utamu.
Some good preachings God gives you. And God gives you songs as well. And then they kept right inside here. One goes to buy, that one says, Utamu, Utamu. You go and buy Utamu outside there.
Nikiangalia hicho kiuno, mbona kinaenda kwengine jamani, na kinasikizwa hata kuliko zingine.
When you look at how they dance, and they're listened a lot more than any others. Yep.
Watu wa utamu nyinyi,
The people of Utamu here.
mko hapo mwakuja kunidanganya hapa na watu wa utamu.
You're there. Then you come to deceive me here.
Ndio Mungu amewaleta.
That's why God has brought you up.
Hey, jamani, jamii iliyoamini
Oh dear. The multitude of the believers
ilikuwa na vitu.
had all things in common.
Mbona moyo wako hauko hapo na roho yako haiko hapo?
Then why is it that your heart is not there and your soul is not there?
Utapata nini
What will you get then?
mahali ambapo moyo wako hauko
A place where your heart is not there
na roho yako haiko?
and your soul is not there.
Na Mungu angalie kichwa chako, anaangalia moyo wako.
And God doesn't look at your head, He looks at your heart.
Sadaka yako ni ya moyo, zaka yako ni ya moyo,
Your heart, your alms through the heart, your tithe of the heart,
kubariki kwako ni kwa moyo,
your blessing is of the heart.
eh?
Yeah?
Injili yako ni ya moyo, kujenga makanisa ni kwa moyo.
Your gospel is of the heart. The construction of churches is of the heart.
Kama ni kwa moyo, utaona baraka za moyoni,
If it's by the heart, you see blessings in your heart.
si kavukavu.
That it's not dry.
Chochote ufanyacho kile, maana Mungu angalia moyo wako,
Whatever you do, because God looks at somebody's heart,
si yale usemayo,
not those things you're talking of.
angalia moyo wa mtu.
He looks at somebody's heart.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, tukienda kumaliza Jumapili ya leo ya mwisho wa mwezi,
Therefore, my dear brethren, we're going to finish up this Sunday of end of month.
je,
Now then,
nimesema mkono huu,
I've talked about this hand.
kazi zako ni za mkono huu?
Are your works for this hand?
Mtu anaenda matangani huko kwa mtu wake, hata walio wamekaa pale nasema huyu hebu anapokelewa hiyo mbuzi,
One goes to funerals to his relative. And when he comes there, he's received. The God has received it.
huyo ni mjomba wake,
They say, receive that because this is his uncle.
huyo ni mjomba wake.
This is his uncle.
Lakini huwaona hapa ambao huyo Yesu hata si mjomba wao,
But I see them here.
Who don't call Jesus their uncle.
Krismasi tumetangaza mbuzi, mbuzi, ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe.
We announce about goats and cattle on Christmas.
Unachukua wajukuu wako, watu wako ambao hawajaokoka,
You take your grandchildren, your relatives who are not yet saved.
hata si wa shirika hili,
They're not of this organization.
ni kuku, ni mbuzi, unakuja kula na wajukuu wako.
It's chicken. It's a goat. You come and eat that together with your grandchildren.
Nimetoa kagunia, nimetoa kipeto, hutakuja wewe, unaenda kutafuta wale wote wapingao.
I've given out a bag. I've given out half a sack. But you won't come alone. You go and look for all those who oppose
Wewe mbona una ushirika na wasioamini?
you. Then why do you have fellowship with the non-believers?
Pana ushirika gani kwake yeye aaminie na asiyeamini?
What fellowship is there? To the believer and to the non-believer.
Ndugu zangu, mchanganyiko huu
Then, my dear brethren, such mix up.
hapana.
Oh no.
Yesu anasema tokeni kati yao, mtengwe nao,
Jesus says, get out from among them and be separated from them,
uwe shirika.
that we may be in the multitude.
Na mtu aliye na shirika ana moyo wa moja na roho moja, utaona vitu vyake leo.
And one who is in the multitude has that heart of unity and the same soul or one soul. You'll see his things today.
Hata kama hakuja navyo leo, hilo shirika limekuonyesha ukalete.
Even if he didn't bring them today, the fellowship will show you that you may bring them here.
Ulete mawe, ulete mchanga, ulete simiti.
Bring the stones, bring sand, bring cement.
Tungele tukujenga mpaka Disemba, tunaendelea mpaka mwaka ujao tena.
We're still constructing up to December. We're going on up to next month.
Mimi sing'ang'ani hadi tuombe tupate mtu wa kukaa kitini atuongoze.
I don't struggle.
Mungu alimweka kitambo.
That's real prayer. I get somebody to sit to guide us. God kept him long time ago.
Hizi ni siasa tu zinazunguka.
It's just politics moving around.
Lakini mtu wa kiti alichaguliwa kitambo, Kenya hii yuko.
But one for that chair was selected a long time ago. He is already in this Kenya.
Hata pengine ni kanyanya tu kanangoja.
Maybe it's a grandmother who is just waiting.
Akisha kuinua fimbo yake,
Once she puts up her rod, we shall all say hallelujah.
sote tunasema haleluya. Aliwekwa kitambo na Mungu.
She was already kept ready by God.
Maana Mungu si wa machafuko, Mungu ni Mungu wa amani kote ulimwenguni.
Because God is not of confusion. God is called God of peace everywhere in the world.
Mnaamini hivi?
Do you believe that?
Hivyo muwe watu watulivu, watulivu jamani.
Therefore, you should be very calm people dear. Yeah?
Kutoka kona hii mpaka kona hii.
From that corner to that other corner.
Mkiingia kanisani tulieni.
When you go to the church, stay calm.
Muwe watu wa kusikiza Injili.
Be people who listen to the gospel.
Simeona mmefaika kusikiza Injili.
You've seen God got the benefit by listening to the gospel.
Sisi tumeitwa kueneza Injili, si kueneza mabaya.
We are called to spread the gospel, not spreading evil things.
Tumeitwa kueneza Injili.
We were called to spread the gospel.
Na Injili ni habari njema.
And the gospel is good news.
Pale pasipo na wema papate wema.
Where there's no goodness, goodness to enter there.
Pasipo na amani papate amani.
Where there's no peace, peace to get in there.
Injili ni habari njema. Good news.
The gospel is good news.
Hiyo yenyewe inatulinda, inatuchunga, tena hali ya juu sana.
It protects us, in fact. It takes care of us. In very high state indeed.
Amen.
Amen.
Je, mwenye kuchukia chukia
Then are you one who keeps on hating?
utabandikwa mashaka mazito makubwa.
So many very serious and big problems will come upon you.
Mama mmoja alikuja kwa Kitale, aliposikia ujumbe huu akaniambia, mimi na mke mwenzangu
One lady came to Kitale. When she had this message, she told me, I have a co-wife.
hatupatani.
We don't agree.
Aliangushwa chini na mapepo na alikuwa ametoka saluni, nywele zilijaa vumbi zote,
She was dropped by devils, and she had come from a salon. Her hair was filled with dust.
na alikiri ile neno
I'm now confessing this thing.
kuchukia.
Hating.
Ndio naona watu wanakatwakatwa mapanga huku, oh, ni wachawi,
That's why I see people being cut with sword, be called wizards, the wizards.
ni wachawi, ni wachawi. Ukionekana tu kama mzee, unarambwa na mapanga.
When you're sin, a little bit old, they follow you with swords straight away.
Watu wakisikiza neno, wewe unatoka nje unafuatwa na mapanga.
When people listen to the word, you get out, you're followed by swords.
Naambia mchawi huyu asitaka watu wasikize neno.
They say, this is a wizard. They don't want people to hear the word.
Hapa kwetu, hapa hapa.
Outside here.
Sasa ili upone, uwe na amani na watu wote, na uwe jamii.
Now then, for you to escape and have peace with all men, and then become in the family, a member of the family there, who has something of his own, it goes to the multitude.
Jamii jamani, ana chake kinaenda kwa jamii, kinaliwa na jamii.
It's eaten by the multitude.
Kwa jamii wanavaa vyako kila siku.
Then those of the family will wear your thing every day.
Hiyo ndio Mungu alikuitia,
And that's what God called you for.
na utazidi kuwa na amani, na utazidi kupona, na Mungu atakuinua kwa zile kazi unazozitaka.
And continue having peace and continue being healed. And God will uplift you and give you the works you want.
Mbona jamani, kutoka mwaka hata mwaka hata cheo kazini hupati, ndio unazidi kufilisika.
Then why, dear, from one year to another, you don't have any rank in your job, and then you continue being bankrupt?
Maana Mungu anakuona hata akakuinua, mali yako ni ya jamii, si ya jamii.
Because God is seeing you, that even if He uplifts you, your wealth is not for the family. No, it has not become for the family.
Hapana, haijakuwa ya jamii, ni ya jamii zako, si ya jamii waaminio.
It's for your people, not for the multitude of the believers.
Ukipanda muhogo, ukipanda mnazi, ukipanda mahindi, chochote kile ni cha watu wako, ni sawa, lakini hicho ni kidunia na kidini, si kiimani.
If you plant cassava, if you plant a coconut tree, if you plant maize, whatever it is, it's for your people. It's all right, but that is world type of life. And religious too. It's not by faith.
Kiimani walileta vitu pamoja na kawa na vitu shirika.
Faith, they brought things together. Then they had things in common.
Shirika.
In common.
Hata wako Tanzania, wako Uganda, lile shirika liko moyoni
Even if they're in Tanzania, even if they're in Uganda, the fellowship is in his heart.
na liko rohoni.
It's in the soul.
Amen.
Amen.
Jana niletewa kitu kidogo,
Some very small thing was brought to me yesterday.
majani ya chai tu haya.
Just tea leaves. What?
Nikaangalia
I looked at that.
sasa, majani ya chai haya ya hali ya juu sana.
The tea leaves is very high state indeed, yeah.
Chukueni kabumba kamoja mpeleke kwa mama mwanzilishi na yaanwe chai nzuri.
Just take one packet and take it to the founder mother for her to drink some nice tea as well.
Yaani ni kitu kizuri.
That means a nice thing.
Nasema ni maombi ya mama mwanzilishi.
I said, what? At the prayers of the founder mother.
Kama ni maombi yake, unajua ni maombi yake, yeye naye ale hicho kitu, anywe hicho kitu, afurahie hiyo kitu.
What? If it were her prayers, you know they are her prayers, she also should eat the thing, should drink the thing, should be pleased with that thing.
Kama ni mshahara huo, mshahara huo kuna nusu kwa hapo, kuna nusu kwa hapo.
If it's a salary, that salary has half for that place. There's a half for that place.
Haya, tukaenda kuomba ndugu zangu,
So when you go to pray, my dear brethren, beseech the Lord.
umsihi Bwana. Mimi nimekubali kabisa, tena nakutii.
You said, I've agreed completely, and I obey too.
Hii hali yangu hii nyingine ni chuki na magonjwa ya chuki na maradhi ya chuki, mimi na wanangu mabaya, ni chuki yangu
My state, some of this because of hatred, of disease of hatred, and of ailments of hatred. Me with my children, very serious ones. It's because of my hatred.
hii, ni chuki yangu, Mungu asifiwe.
This is my hatred. God forgive me.
Na lingine, mimi siko na shirika, hata nataka yangu tu, niombewe yangu nipate niende zangu.
Another thing, I am not with the multitude. No, I want my own affairs, my own things. To be prayed for my own affairs, get something and go away.
Lakini ambaye anakubali, Mungu kiniinua, asante, asante.
But one who agrees, God, if you uplift me, thank you very much. Thank you very much.
Hata kang'ombe kangu kakizaa, nina maziwa ya shirika,
If my cattle gives birth, of milk for the multitude, our multitude here.
nina shirika huyu, na ng'ombe wangu, mbuzi wangu, huyu ni wa shirika huyu, na kuku wangu huyu ni wa shirika huyu.
I've got my cow, I've got my God, this is for the multitude. I've got my chicken, this is for the fellowship too.
Utapata kazi ambayo hata si ya elimu yako,
Get a job, which is not of your own education,
maana una faida katika ufalme wa Mungu.
because you're putting some benefit into the kingdom of God.
Mnyenyekee magotini, tumsihi Mungu kwa hayo.
Let's humble ourselves down on our knees and beseech God for those things. Thank you very much.
Brother Emmanuel, please close service for us with prayer.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi katika mchungaji wako Baba asubuhi ya leo. Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu umetuona Bwana katika maisha yetu Baba, tuna vifungo vingi mwana wa Mungu, nawe Baba umetujua, umetupa ujumbe huu muhimu kwa sababu umeona Baba tu wenye chuki mwana wa Mungu kila mahala tunapotembea, kila mahala tunaomba, hatufunguliwi, hatuwekwi huru kwa sababu tumejaa chuki. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ujumbe huu muhimu. Nina hakika Bwana neno hili limetawala roho zetu asubuhi ya leo, kama ulivyomjalia Baba mtumishi wako kuzungumza nasi mwana wa Mungu. Baba, ninakushukuru, nina hakika Bwana umeponya kila shida kwa sababu umetuponya ile chuki. Asante mwana wa Mungu, ninashukuru. Zidishie mtumishi wako Baba, ukazidi kumpa uzima maradufu na mwanzilishi wako mwana wa Mungu. Baba, ninakushukuru kwa kusanyiko hili ambalo umelileta Bwana mbele za mtumishi wako. Nina hakika kila mmoja ameipata faida ya maisha yake. Mungu Baba, ninashukuru kutenda na kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.